Mifano ya watu sita waliopokea upako, anointing. Anointing. Okay. Upako maana yake ni nini? Upako maana yake ni nini? Upako ni neema ya Mungu iliyoko juu ya mtu ambayo inatenda kazi ndani mwake kwa makusudi maalum. Ni neema ya Mungu ambayo inakuwa juu ya mtu, inakuwa juu ya mtu kwa makusudi maalum au kwa malengo maalum. Upako ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Na hapa sizungumzii mafuta ya upako, nazungumzia upako wenyewe. Haleluya! Nazungumzia upako wenyewe, nazungumzia upako wenyewe. Sasa mifano ya watu, mfano wa kwanza tunaona kwenye Luka 1:38. Luka 1:38. Mfano wa kwanza kabisa, na ni mwanamke ambaye alipokea upako kutoka kwa Mungu kwa neema ya kumbeba Yesu. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Mariamu. Mariamu alipokea upako wa kumbeba Yesu tumboni na kumzaa. Mariamu alipokea upako wa kumbeba Yesu tumboni na kumzaa Yesu. Haleluya. Angalia kwenye Luka 1:38. 1, 2, twende tusome wote kwa pamoja. Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake, baada ya kuwa amefikisha upako. Haleluya. Mariamu alipopokea upako. Okay, nenda 37, panda juu kidogo. Panda juu kidogo, mtu wa Mungu, panda juu. Panda juu. Anzia 30 ngapi? Anzia 30 hapo. Tuanzie 30. Ya Luka 1:30. Nataka upate picha kidogo hapo. Luka 1 tuanzie. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Nani anasema hivyo? Malaika wa Bwana. Ona, ni wakati Mariamu aliposikia juu ya jambo hilo alianza kuogopa. Malaika akamwambia, Mariamu, usiogope, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Haleluya. Usiogope Mariamu. Angalia 31. Twende tu. Angalia. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Upako unaanza kuja kidogo kidogo, unaanza kutirika kidogo kidogo. Haleluya. Malaika anaanza kutirisha ule upako kwa Mariamu. Mariamu, usiogope, upako umekuja. Usiogope Mariamu, upako umekuja. Mwambie mwenzako usiogope, kuna neema inakuja. Usiogope, kuna neema inakuja. Angalia Mariamu alivyoambiwa kwamba utabeba mimba na hana mume, alianza kutetemeka. Ninapokuambia kwamba Mungu atakuwezesha utajenga, usianze kuangalia mfukoni. Wewe amini neno la Bwana kutoka juu. Hiyo ndio neema inayoshuka. Neema inaposhuka haiangalii mazingira yako, haiangalii hali yako, haiangalii elimu yako. Inachokiangalia ni utayari wa kupokea. Yeah, hicho tu, hicho tu, utayari wa kupokea. Akamwambia utachukua mimba. Angalia 32, anasema hivi, Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mwambie mwenzako upako unazidi kushuka. Na Mariamu upako unazidi kwenda tu, anasikiliza, anasema ehe, ehe. Malaika endelea kidogo tena, angalia, akaendelea tena. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mwambie mwenzako upako unazidi kushuka. Upako unazidi kushuka kidogo kidogo, unashuka. Ehe, endelea tena. Anasema hivi, Mariamu akamwambia malaika, ni kweli upako umeshuka. Je, hili neno litakuwaje? Hebu tusome wote kwa sauti. 1, 2, 3. Ehe. Ehe. Ya. Mariamu akamwambia malaika, mchungaji, umesema ya kwamba Mungu atatuwezesha, tutanunua viwanja, tutajenga. Sawa, sikatai, lakini sina hela. Sawa, lakini sina biashara bado. Sasa hili neno ambalo wewe unalisema litakuwaje kuwaje? Bwana tusaidie sana. Oh, haleluya. Mariamu akamwambia malaika, je, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Ona malaika alichomwambia Mariamu, na hiki watakao ukipende asubuhi ya leo. Anasemaje? Oh, shatarabakusa. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako. Upako utashuka juu yako. Haleluya. Yeah. Upako. Mwambie upako utashuka juu yako. Mwambie upako unashuka leo juu yako. Mwambie upako unashuka juu yako katika jina la Yesu. Mariamu akamwambia Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako. Haleluya. Na akishakuja juu yako, hatakuja peke yake, atakuja na nguvu zake aliye juu, zitakufunika. Napenda sana hili neno. Hizo nguvu zitakuja zikufunika. Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake na juu zitakufunika kama kivuli. Zitakufunika kama kivuli. Na ndio maana Mariamu anasikiliza kwa makini, anajiuliza, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Upako umemshukia Mariamu, na Mariamu anaambiwa wazi wazi ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu zitakuijilia. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninapokea hili neno ya kwamba upako wako utashuka juu yako, unashuka juu yangu, unashuka juu yangu katika jina la Yesu, nami nakuwa na nguvu za kusonga mbele. Sitakata tamaa, sitalialia, nitasonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Upako utakuijilia. Upako ni Mungu mwenyewe, ni neema ya Mungu. Ndio maana mwanzoni anamwambia Mariamu, usiogope, maana neema ya Mungu iko juu yako. Anointing is a grace. Upako ni neema. Upako ni neema, sio kitu kingine, ni neema. Hiyo neema inapokuja juu yako, lazima kuna watu wataanza kuona. Upako unapokuwa juu yako, lazima watu waanze kuona. Na ndio maana Mariamu, nenda 36 uone. Ehe, angalia. Maandiko yanasemaje? Tena tazama jamaa yako Elizabeti, naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake. Anampa na reference ya kwamba sio wewe peke yako, kuna mwingine alikuwa ni tasa, leo hii ana tayari na mimba, tayari na mimba, na ilikuwa ni ndugu yake. Anamwambia na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa Tasa. Mungu akubadilishe jina katika jina la Yesu. Huyu alikuwa anaitwa tasa, lakini historia imebadilika baada ya kuwa nguvu za Bwana zimemjaa. Historia ya maisha inabadilika. Alikuwa tasa, anasema aliyeitwa tasa. Ulikuwa ni maskini, aliyeitwa maskini. Okay. Malaika anakuja. Malaika anakuja. Haleluya. Maandiko yanasema pale juu, malaika wa Roho Mtakatifu atafanyaje? Atakushukia, si ndivyo? Weka wengine bado hawajani, weka 35. Sio 35, tusome hapo ole. Aya 1 2 twende kwa sauti. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Mpigie Bwana makofi. Haleluya. Naomba niulize swali. Naomba, huyu ni nani? Sasa na jina lake sasa. Nani anaweza kufahamu anaitwa nani? Jina lake. Nani anaweza kufahamu anaitwa nani? Achana watu huko labda wanaweza kumuona ambao huko. Nani anamfahamu? Mama Juma unamfahamu? Hapana. Hamna naye mfanyeje? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu upako umemfunika. Unaelewa? Anayemfahamu ni yule ambaye amemvika upako. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu, na ndio maana upako unapokuwa umekufunika, kuna watu hawawezi wakakuelewa hata kidogo, ila Mungu wa mbinguni yeye anakuelewa na anajua ni wapi unaenda, kwa sababu amekufunika wewe. Wewe usianze kujilinganisha na wengine, achana nao. Mungu amekufunika. Na angalia, aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa maana nyingine, ile mipango yako inafunikwa kama kivuli, ili adui asione, akaja akavuruga. Haleluya! Angalia, akamfunika. Na baadaye Mariamu alivyofunikwa ndipo alipokea anointing, akapokea upako. Okay, 37. Mtu wa Mungu, 37, angalia. Oh, haleluya. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, halipo. Yote yanawezekana kwa Mungu. Holy Spirit. 38. Tumalizia hapo. Mariamu baada ya kupokea upako, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akafanyeje? Malaika akafanyeje? Akaondoka. Wewe nenda malaika, wewe nenda malaika, wewe nenda. Malaika akafanyeje? Akaondoka. Alivyoondoka amemwachia nini? Upako. Amemwachia nini? Uwezesho, upako. Amemwachia neema. Baada ya kuwa Mariamu amepokea upako, akasema na iwe kama ulivyosema. Kinachofuata ni utekelezaji. Angalia. Na ndio maana hata wakati Yusufu anataka kumwacha Mariamu, kwake haikuwa kesi. Wakati wazazi wake wanamuona kama vile Mariamu amekengeuka, kwake haikuwa kesi. Yeye alijua nina kitu tumboni na kimetoka kwa baba. Mama Juma, una binti, binti aje kwako aseme kwamba bwana muone ghafla na mimba. Halafu muulize, binti yangu hujaolewa bado, kulikoni? Ambe mama, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mama, yani hii mimba nimepewa na Roho Mtakatifu. Mama Juma, vipi hapa? Utamuelewa? Utamuelewa? Hautamuelewa. Hautamuelewa. Yaani hata kidogo. Hata kidogo. Tena mbaya zaidi, umekuwa na mahali.
Unamwita Yusufu chemba. Hebu Yusufu njoo niambie kwanza, wewe ndio umempa mahali, wewe ndio umempa mimba binti yangu kwa sababu umeshatoa mahali. Yusufu anasema mimi mwenyewe mambo ninavyoshangaa, ninashangaa kabisa kabisa. Huyu Mariamu ametusaliti. Mwambie mwenzako kuna gharama ya kubeba upako. Kuna gharama ya kubeba upako. Yeah. Na ndiyo maana baada ya kuwa Mariamu mambo amekaa vizuri, ameshapata upako, maisha yake yakabadilika. Kuna mtu anaitwa Mariamu hapa au Mary? Nyosha mkono kama ni Mariamu Mary, nyosha mkono. Nyosha mkono. Mariamu, Mary. Wow. Wow. Kuna mtu hapa anaitwa Yuda. Eh? Kuna mtu anaitwa Kola. Eh? Hapa kuna mtu anaitwa Kola. Mariamu alikuja akaconfirm ya kwamba kuanzia leo wataniita mbarikiwa. Ndio maana ukizaa unasema niite Mariamu. Mzazi asukume amwite mtu Kola, Yuda. Mungu akubariki sana. Makofi kwa ajili yake. Amen. Bwana tusaidie sana. Huyu ni mtu wa kwanza aliyepokea upako, anointing. Na unaona kwamba Yesu akazaliwa kupitia kwake. Na mpaka leo Mariamu anaheshimika. Majina ya kina Mariamu ni mengi mno, mengi mno, na mengine yatazidi kuwepo. Sawa eh? Yeah. Mtu wa pili. Mtu wa pili. Daudi alipokea upako na kuwa mfalme. Na hiki nataka nikupe kipande cha kwamba uone watu ambao walipokea upako, na wewe unaweza ukapokea upako katika jina la Yesu. Unaweza ukapokea upako katika jina la Yesu. Angalia kwenye Samueli wa kwanza 16:13. Samueli wa kwanza 16:13. Oh, watu waliopokea upako. Samueli wa kwanza. Mariamu alipokea upako kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Malaika. Malaika kaleta huo upako. Angalia, naomba tusome 1 2 twende. Yaani sauti wa upande huu kwanza. 1 2 twende. Hapana. Jamani tusome kama ambao tumekuja kujifunza nyumbani mwa Mungu. Twende 1 2 twende. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamwijia Daudi. Yaani saa hiyo anapakwa mafuta, roho ya Bwana ikafanyaje? Si tunaelewana? Ikamwingia kwa nguvu. Saa hiyo anapakwa mafuta, roho ya Bwana ikamwingia kwa nguvu. Angalia hapa, akamtia mafuta, roho ya Bwana ikamwijia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kuna watu leo wanaondoka na nguvu za Roho Mtakatifu, wanaondoka na upako wa nguvu za Bwana. Na ukipokea nguvu za Bwana huwezi kubaki vile vile. Mtazamo unabadilika, maisha yanabadilika, huduma inabadilika, na kuna vitu vinaanza kujitengeneza vyenyewe. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ya Bwana imekuijilia. Ndicho anachokisema. Akasema na roho ya Bwana ikamwijia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka. Unaona, wakati Mariamu amepokea upako, alipoupokea tu, malaika alifanyeje? Malaika alifanyeje? Aliondoka. Angalia, Bwana akamwijia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda. Oh, haleluya. Mungu anapojua kwamba kuna upako amekupa, anajua tayari unaweza ukafanya mambo. Unaona saa hiyo kuna mambo yanaweza kufanya. Kwa Daudi alipokea upako. Na tukumbuke kwamba Daudi alikuwa yeye ni mchunga kondoo, yuko porini.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa amemkusudia, alimuita kutoka kule, akaja akapakwa mafuta, na ghafla maisha yakabadilika. Na ndio maana alipokutana na Goliati, can you put that verse? Alipokutana na Goliati, angalia, kwa kuwa alikuwa na upako hakumwogopa Goliati. Wengine wote walikuwa wanamwogopa Goliati, wengine wote walikuwa wanamkimbia Goliati, lakini kwa sababu alikuwa amepakwa mafuta hakuogopa tena. Alimuona Goliati ni kitu kidogo sana. Unapopata neema ya kupakwa mafuta, huwezi kuogopa chochote kile. Huwezi kuwa mwoga. Utakuwaje mwoga? Huwezi kuwa mwoga. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Daudi alipokea upako kutoka kwa Samueli na maisha yake ya okay, namba mbili. Mtu mwingine, mtu wa tatu. Sauli alipokea upako wa kuwa mfalme. Sauli alipokea upako wa yeye kuwa mfalme. Alipokea upako. Oh, hii neema ni ajabu sana. Niwekee Samueli wa kwanza 9:15. Samueli wa kwanza 9:15. Nitazame huko, angalia huko. Oh. Maandiko nasema basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisemaje? Akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu. Mtie mafuta. Angalia, juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria. 17. 17. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake. Huyu ndiye niliyekuambia habari. Kwa hiyo habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Sauli akapakwa mafuta. Alivyopakwa mafuta, maisha yake yakabadilika. Akaanza kutabiri na hakuwa mtabiri. Akaanza kuwa na mtisho. Akachaguliwa akawa ni mfalme. Lakini alipokea kwanza nini? Upako. Ndio maana unapokuwa umepokea upako, neema ya kitu fulani inapokuja juu yako, unakuwa na uwezesho. Unajiuliza, huyu amewezaje? Sio kwamba amewezaje, amewezeshwa na neema ambayo imeingia kwake. Ile neema ndiyo ambayo inamwezesha, inampa mipango, inampa mikakati, inampa njia, pita hapa, nenda kule, inampa maandalizi mazuri, inamtengenezea watu ambao watamsaidia. Neema, upako. Oh, sema upako. Upako. Mbona unasema tu huko tu? Au ndio unataka upako? Kama unajua unahitaji upako, sema upako. Sema upako. Fanya pa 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 upako. Unaweza kuongeza zaidi hapo. Tena. Ongeza tena. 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 Yeah, upako. Unahitaji upako ili uweze kufanya mambo makubwa. Unahitaji neema ya upako ili uweze kuvuka hapo ulipo. Yeah. Angalia 18. Angalia 18. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Upako unakupa direction. Hauwezi kupotea ukiwa na upako, haiwezekani.
Biashara yako haiwezi ikapotea ikiwa na upako. Wewe ukiwa na upako haiwezekani. Unapokuwa na upako, upako unakupa direction, ni wapi unatakiwa uende. You know where to go. Unapokuwa na upako huwezi kupotea. Mtu mwingine wanne. Okay, tumalizie kwanza Samueli wa kwanza 10:1. Nenda 10:1. Samueli wa kwanza hiyo 10:1. Samueli wa kwanza 10:1. Upako, eh? Eh? Tena. Tena. Ya, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani. Akayamimina wapi? Akaanza kuyamimina kichwani, kichwani. Kitu kikitokea, angalia, akapiga kichwani pake, akambusu, akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Upako unakupa ishara. Upako unakupa ishara. Yaani kuna ishara unaiona kwenye maisha yako, unasema naenda pale. Ishara maana yake ni direction, inakuonyesha kwamba ni kule. Ukiona kibao cha shule au kibao cha ndege, kibao kinakuonyesha mahali kitu kilipo. Upako ukiwa nao utakuonyesha mahali unapokwenda, utakuonyesha, inakuwa ni ishara kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya upako. Angalia Biblia anasemaje? Akasema hivi, utakapoondoka kwangu leo, utakutana wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Selisa, nao watakuambia punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Oh, haleluya! Unapopokea upako, kuna watu wanaanza kufikiri juu ya mifugo, wanaanza kufikiri juu ya mambo unayofanya, wanakufikiria wewe, nifanyeje ili huyu mtu anyanyuke? Kuna mtu bado hajanielewa. Kuna mtu bado hajanielewa. Upako ukija kwako, kuna watu ambao wataanza kufikiria namna ya kukunyanyua. Yeah. Watu wanafikiria namna gani huyu ndugu aweze kutoboa kwenye biashara. Wanaanza kufikiria mambo yao, wanafikiria mambo yako. Yaani kama uko ofisini, bosi akiamka asubuhi anakufikiria wewe ndo akutume Kahama, anakufikiria wewe ndo akutume Dodoma, na kuna posho. Kama kuna selection zimekuja, wakiona jina lako pale pao, unaona ghafla kwa sababu ya upako ile inakuja inakuona nafaa. Sio kwamba wewe unafaa, ni kwa sababu ya upako ulioko ndani mwako. Ule upako unakuwezesha, unakuwa unafaa mbele za watu. Ya upako, angalia, akasema mpaka sasa hivi baba yako tena hafikiri mambo ya mali. Anafikiria nifanye nini juu ya maisha yako. Bwana tusaidie sana. Ni neema ya upako inayowezesha, inakupa, inakuwezesha. Watu wanaanza kufikiria nifanyeje huyu jamaa asonge mbele, nifanyeje? Neema ya upako. Oh, haleluya. Nilikuwa naongea na watu fulani, nikamwambia hivi, Mungu anapokuwa yuko juu yako huwa anawaambia watu wengine waje wafanye mambo yako badala yako. Unaelewa kitu eh? Yaani kuna vitu watu wanafanya kwa ajili yako Kwa uaminifu, kwa kujituma, kwa sababu na wewe unajituma mbele za Bwana, kwa sababu unawajibika mbele za Bwana. Bwana anakuinulia watu ambao ukiona biashara yako wanaifanya kama ya kwao. Hawakuibii, hawakuhangaishi, lakini wanaleta kana kwamba ni wao, ni kazi yao au ni biashara yao, kwa sababu wewe ni mwaminifu mbele za Bwana. Yeah. Hii neema ya upako, akitaka kuchukua cha kwako anakutana na upako. Siwezi nikamwibia huyu, siwezi nikamharibia huyu, siwezi nikamvurugia huyu. Kwa nini? Kwa sababu ndani mwako pana upako. Oh, haleluya. Angalia fungu la 3 hapo. Angalia fungu la 3. Utakapoondoka kwangu wewe, kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa Maloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Haya, hivyo vyote vilikuwa ni ishara baada ya kupokea upako. Ni ishara. Oh, kama unapokea upako hii wiki, Bwana akupe ishara, akuonyeshe kwa macho yako uweze kuona ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike katika jina la Yesu. Angalia fungu la 4. Oh, rabashandara. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi. Hao watu walikuwa hawamjui Sauli, walikuwa hawamjui Sauli, lakini kwa sababu Sauli ana upako, angalia, hao watu wanaamua kumpa. Kwa sababu una upako, kuna fursa inakuja katikati ya wengi, wanakuchagua wewe. Wewe kwa sababu una upako, kuna makampuni mengi yameomba kazi fulani, lakini kwa sababu ya upako wako unajikuta ile fursa inapewa kampuni yako. Unabaki unashangaa inakuwaje kuwaje? Ni kwa sababu ya upako ambao uko juu yako. Upako unawashurutisha watu watoe. Oh, haleluya. Haleluya. Upako unawashurutisha watu watoe kwako. Si muda wa kuanza kujiuliza, unajua mama, mimi bwana nimekwama 100,000. Hebu kwa hiyo sasa nilikuwa nimeenda pale hospitali ikawa hivi, nimeenda biashara imevurugika. Unataja shida zako we, unajieleza we, baadaye anakuja sema sina. Yaani kujieleza kote, unajieleza, unajieleza, unajieleza ukitegemea kwamba utahurumiwa. Moyoni mwake yeye hajaona upako. Ukimaliza sentensi ya mwisho ukatoa kituo, anaambia sina. Punguza kujieleza kwa kuingia magotini kupokea upako. Unaelewa? Ndio sasa hiyo unamwenda, mama nina shida ya shilingi 1000. Na hata uelezi, unajua shida gani? Ele, unatoa unameza, ele, unatoa ele, sina. Unauza, unajikuta shida yako karibia watu 10 wote wameshaifahamu. Na baadaye inaanza kusika, mama fulani. Yaani wewe acha tu. Yule alitaka kufa na njaa. Yule kama mwenzi wake atakufa na njaa ni bahati sana. Kwa nini? Semeni hapa. Anasema hata ambo ni hana, hata nini hana, hana hela, hana chochote. Kumbe ni kwa sababu upako umepungua. The more unapokuwa na upako mbele za Bwana, mtu akija kwako akikuangalia anatetemeka ndani ya moyo. Anajua huyu anatakiwa asaidiwe, kwa sababu upako unakutangulia kule mbele, ina activate, halafu wewe unapokelewa kwa shangwe. Yeah. Imekaaje hii? Upako. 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 Ya. Upako. Upako. Oh, haleluya. Anasemaje? Utapokea mikononi mwao. Angalia fungu la 5.
Angalia fungu la 5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii. Utakapofika mjini utakuta kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Funga kidogo, mtu wa Mungu, kuna radha hapa. Na roho ya Bwana itafanyaje? Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu. Mariamu aliambiwaje? Roho ya Bwana itakuijia kwa nguvu. Daudi baada ya kupakwa mafuta ilikuwaje? Roho ya Bwana akamjia kwa nguvu. Sauli baada ya kupakwa mafuta ikawaje? Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuza kuwa mtu mwingine, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Upako. Utafanyeje? Utageuzwa kuwa mtu mwingine. Ulikuwa na aibu, unaona ghafla sio mtu wa aibu tena. Ulikuwa ni mwoga, ghafla woga unaisha. Kwa nini? Kilichoondoa yote ni upako. Upako unakufanya unakuwa mtu mwingine. Kweli nikwambie, wengine tulikuwa kama takataka, tulikuwa tufai, tulikuwa tuna uwezo wa kusimama mbele ya watu, lakini kwa neema ya upako Bwana kageuza, tunakuwa ni vyombo vyake vya kuipeleka habari njema. Ni kwa sababu ya upako. Upako, neema ya Bwana ikikujia juu yako inakubadilisha, inabadilisha mfumo wa kufikiri kwako, inabadilisha namna unavyotazama mambo. Naomba tusimame. Holy Spirit. Yeah. Hawa wiki tutamalizia Jumapili na tutaendelea tena hapo.